Mume wangu.
Oya. Oya, unajua nitabadilika afu ni mbaya, sawa? Tuheshimiane basi. Unajua mimi ni mmeo, sawa? Tuheshimiane. Nimesema sitaki, sitaki. Usinitajie majina yako ya ajabu ajabu sasa hizi hapa.
Basi hapa.
Usinitajie majina yako ya ajabu ajabu hapa. Unalinganisha na mtu anaweka mableach. Wewe mwanaume unatiaje mableach kichwani afu unasema una kitu gani hapa? Tuheshimiane.
Shida sio mabichi, shida ni kazi.
Tuheshimiane.
Kazi, unaionaje?
Sitaki sasa.
Unaisikiaje?
Tuheshimiane, huyo mimi mmeo, tuheshimiane. Sitaki utani na wewe kuanzia sasa hivi. Tusiharibiane.
Basi. Basi Mungu na.
Hebu acha. Pokelea hiyo simu wife hapo kidogo. Na maji hapo. Weka loud kabisa. Siwezi kushika na maji. Halo.
Halo. Mimi hapa mama yake Mati, nilikuwa nakwambia hivi. Mati alikuwa anajisikia uchungu. Nimempeleka hospitali kajifungua kwa operation. Lakini kuna gharama hapa zinahitajika kama 300,000 hivi. Sasa na hiyo hela tuma kwenye namba hii, maana simu ya Mati ninayo mimi. Lakini pia hongera babangu, kapatikana mtoto wa kiume. Halo.
Hey. Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15, nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu, nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.